Kwenye kibao cha mbuzi, lakini kwenye kibao cha mbuzi nilikuwa na Shehe Maalim Qassim ambaye yeye kwanza nilitaka kuangalia kwa upande wa mashehe. Je, mzee anarudi mjini, wao mashehe wanasemaje? Ana neno gani kwa mzee Yusuf? Nataka uliangalie kwa upande huu hapa, lakini kumbuka kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi 2020. Na 2020 kwenye uchaguzi tumezoea miaka yote hiyo, kwenye uchaguzi ndio kuna shutuma, habari nyingi zinatokeaga, habari nyingi nyingi za maovu. Yaani watu sasa ndio waganga, mtatuma viungo vya watoto waganga, mtatuma wazazi wetu tuwaweke wapi huko, waganga mtataka watoto wetu tuwaweke manani mandondocha, ili mradi unaambia ili ufanikiwe fanya hiki, ili ufanikiwe uchaguzi wako fanya hiki. Jamani waganga, naanza kuwaambia mimi, hebu tuwe na hofu ya Mungu kwanza. Usifanye uganga ambao unaojua huu uganga kweli unatibu mtu, unatoa tiba kwa ajili ya kumsaidia kwenye matakwa yake, lakini hakikisha uleti madhara katika mambo mengine. Sio tena umefika kule unaambiwa kalete nani kitoto mkono wa albino, mnataka kutuchukulia watoto wetu, au kalete mkono wa mwenye mwanya, unaenda kutafuta kutuchinja, hatutaki. Au kamchukulie mtoto wako yule, mtoto wako yule, unaona ana watoto watano, nikimtoa mmoja kwani nini, ngoja nipate utajiri wanne waishi vizuri. Utapata dhambi wewe na moto wake usahau. Unaagizwa kitu na mganga, unaona kwamba hiki sio, mwambie bwana hapana, hapa hamna kitu. Lakini mimi nisiseme zaidi. Maalim Qassim ana neno kwa ajili yao na ana neno kwa ajili ya kuelekea uchaguzi huu 2020, lakini vile vile kuhusiana na ujio wa Mzee Yusuf mjini.
Nari nari.
Mzee Yusuf tayari amerudi mjini, tumemuona na amerudi kwa ajili ya, anasema ana deni, kwa hiyo anataka kulipa deni, nafanya kazi ile ili kama kutafuta riziki yake akalipe deni. Wewe mtazamo wako ukoje hapo?
Ndugu yetu tunasema kwamba yupo katika mtihani mzito.
Tumuombe.
Tumuombee kwa sababu wakati mwingine Dasakina inafikia kipindi akili inakwama. Akili inakuwa inakwama kiubinadamu. Mtu akifikiria nina watoto kwamba hata hichi nilicho nacho kinakuja kuchukuliwa sasa, watoto wangu nishazoea kukaa nyumba ya kwangu mwenyewe, niende nikakae nyumba ya kupanga, hudhalilika. Unajua hamna mtu ambaye kwamba anatakiwa kuonewa huruma Dasakina, ni miongoni mwa watu wanatakiwa kuonewa huruma mtu aliyekuwa na cheo akashushwa cheo, anatakiwa kuonewa huruma kwa sababu yule hataki pita njiani watu wakicheka anajua wanamcheka yeye.
Ndio.
Mtu wa pili aliyekuwa na mali ikaondoka, unatakiwa umuonee huruma, vitu kama hivyo.
Pia na nani. Turudi kwa mashehe wengi ambao walikuwa na rafiki zake na nini. Mzee anasema kupata sapoti toka kwa Waislamu wenzie, hususan aliokuwa amewafuata na hawakumpa ushirikiano kwenye jambo hilo, ila wanamlaumu tu. Wewe hili unaliongeleaje?
Mimi naweza nikasema katika hili, siku zote jambo la kheri linakuwa na mitihani mizito, kwa sababu Ibilisi anakuwa akalishikilia kidedea kuliharibu. Leo hata ukitaka kuchangisha michango ya kitchen party Dasakina utapata kwa haraka zaidi, kwa sababu jambo ambalo kwamba Ibilisi analipiga kampeni.
Yumo.
Lakini useme nachangisha sasa hivi mimi nataka kujenga madrasa, mwanifahamu mzuri, hata watu waliokuwa nacho wao watakuwa kazi yao kutoa ahadi hewa, hawatotoa kwa sababu wale wanapata ushawishi kwa Ibilisi. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo upande mmoja anaweza akasema, naweza nikasema yuko sahihi kusema kwamba watu walimtenga na wakati wanajua yupo katika mitihani ya miadeni, lakini upande mwingine tuelewe kwamba siku zote katika jambo la kheri linakuwa limezungukwa na Ibilisi, limezungukwa na Ibilisi.
Katika wakati mgumu Ibilisi
Kwa hiyo mtu anaweza akawa na dhamira ya kukusaidia, lakini Ibilisi anatia msumari katika hilo, akawa anatia uzito.
ili mambo yaharibike. Tupo kwenye kibao cha mbuzi, nipo na Maalim Qassim my brother, na sasa hivi nataka tuongelee, tunaelekea uchaguzi mwezi wa 10 huu hapo umeshagonga hodi 2020 uchaguzi, wanasema mambo ni mengi mno, na huki ndio kipindi ambacho waheshimiwa wanashinda kwa waganga. Ndio kipindi ambacho tu kuna dhana potofu, watu wanasema watachukua akachukua kiungo cha mtu huyu mwenye asira nani asili hii labda ya albino, nenda akafanye hivi. Ndio hapo matukio yanakuwa mengi, nenda akamtafute mtu mwenye mwanya, akamtafute, inakuwaga vurugu tupu, na wanaotuhumiwa ni waganga wa jadi wote.
Kweli.
Basi wewe kama shehe una ushauri gani au unalionaje hili kwenye kuelekea uchaguzi? Unawaambiaje nasaha zako kwa watu wanaoenda huko sasa kwa ajili mimi nishinde? Akipewa masharti kama hayo, Au waganga wanaotoa masharti kama hayo, lazima upate kitu hiki, lazima kamtoe mtoto wako, mfanye ndondocha na nini. Una neno gani na una ujumbe gani kwa wote waganga wa jadi pamoja na hawa waheshimiwa ambao sasa wataingia nyikani kwa ajili ya kutetea nafasi zao au kuingia katika nafasi mpya?
Kikubwa kwanza, unapotaka watu wakupende, uwe na sababu zinazokupelekea watu wakupende. Usitake watu wakupende tu ghafla ghafla wakati wewe mwenyewe huwapendi. Dasakina, unaweza ukawa usiende popote, lakini vile vitendo vyako vikakupelekea watu wakupende. Kipindi ulipokuwa na cheo, je, ulikuwa na watu karibu? Ulikuwa nao karibu? Kile kitendo cha ukaribu kuwa nao, kuwapa vile ambavyo kwamba umewaahidi, peke yake hii hapa ni dawa tosha. Ni dawa tosha. Na leo ndo maana wako waheshimiwa wengi ambao kwamba wamemaliza muda wao na wamepita bila kupingwa.
Ndio, bila kupingwa.
Wamepita bila kupingwa kwa sababu wamefanya vile ambavyo kwamba waliviahidi, akiwemo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vitu kama hivyo.
Muungano wa Tanzania.
Na wako viongozi mbalimbali. Sasa hao ambao kwamba wanazunguka, kwanza tunawaambia si utaratibu sahihi kuzunguka kwa waganga, ikafikia kipindi mpaka ukamtoa kafara mwanadamu mwenzako. Je, imepofikia kipindi kumtoa kafara mwanadamu mwenzako, je, wale unaoahidi unaweza ukatekelezea? Ikiwa hao hao unaoahidi, katika hao hao unashota kwenda kuwatoa kafara, vipi utaweza kuwatekelezea? Kikubwa sio kutoa kafara watu, kikubwa fanya mambo ambayo kwamba utapelekea watu wakupende. Jambo la pili, tenga muda, nyanyua mikono.
Ndio.
Ziko dua ambazo kwamba utakapofanya utapata ushindi katika majambo yako. Zipo dua. Dasakina, hutakiwi kumchinja mwanadamu mwenzako, hutakiwi kutoa kiungo cha mwanadamu mwenzako ili watu wakupende, lakini Mungu alipoumba akaweka wanyama watukufu. Unaweza ukatumia wanyama watukufu. Nabii Ibrahim aliambiwa amchinje mwanawe, lakini kipindi anataka kumchinja mwanawe, Mungu akaweka mnyama badala ya mwanawe, ikawa ni kafara ya yule mwanawe. Kwa hiyo leo unaweza ukafanya vitu kwa kutumia wanyama ikawa ni kafara kwa kile ambacho kwamba unakitaka.
Unataka kukifanya bila kutumia kiungo cha mtu.
Umenifahamu? Bila kutumia kiungo cha mtu. Wako wanyama unapochinja ukatumia dua mbalimbali inakuwa ni sababu ya kupata ushindi. Mnyama kondoo, kuna dua maalum utakapochinja na ukafanya dua hizo inakuwa ni sababu ya kupata ushindi katika lile jambo ambalo kwamba unataka kulielekea. Mbuzi unaweza ukafanya dua maalum. Kuna zile alwikaya wakati mwingine tunazifanya, na hasa katika haya masiku ya Dhulhijja, katika masiku ya kuchinja, unaweza ukafanya dua hizo ikawa ni sababu ya kupata ushindi katika lile jambo ambalo kwamba unataka kulielekea. Kwa hiyo kuwatoa kafara na damu zetu, kutoa kafara viungo, kutoa kafara watoto wao wengine, inafikia kipindi mwingine anatoa kafara mpaka kiungo chake, ni katika dhulma kubwa, na utakuwa masul siku ya Kiyama kwa sababu ya kutoa kafara ya upate cheo ama upate pesa katika dunia, vitu ambavyo kwamba utaviacha hapa hapa na hujui, yawezekana unamtoa kafara leo mtu asubuhi, kesho unaondoka wewe, matokeo yake ukapata dhima na kile cheo usikipate.
Eti jamani, kesho unaondoka wewe. Ndio hivyo.
Na mtoaji ni Mungu. Wangapi leo wametoa viungo vyao kwa kutaka utajiri lakini bado masikini? Wangapi leo wametoa watoto wao kwa kutaka utajiri lakini bado masikini? Kwa hiyo Mungu akiamua kukupa anakupa,
Kwa hiyo dua tu na kunyanyua mikono inatosha kabisa kufanya mambo yakawa mazuri bila kutoa kafara lolote lenye kudhuru wenzetu, make ndugu zetu kwa namna moja au nyingine.
inatosha kabisa. Naam, bila kutoa kafara.
Tuambie sasa, waganga wanaotoa masharti hayo, niletee kiungo cha mtu huyu, niletee hivi. Tunasikitika sana sisi kama wazazi kuona watoto wetu wanakuwa katika kuishi kwa mashaka kwa ajili ya wakati huu ambao wanatumia. Unawaambiaje waganga wa tiba hizi za jadi?
Na mganga kazi yake Dasakina ni kusaidia, si kuleta madhara. Tunamwambia mtazamaji popote alipo, unapokwenda kutaka msaada kwa mganga yoyote, ikawa ili akusaidie ulete madhara kwa mwingine, huyu si mganga. Mganga kazi yake ni kusaidia. Una ugonjwa akusaidie upone, unataka kitu fulani akusaidie upate, lakini si kuleta madhara kwa mwingine. Ukimwona leo mtu unakwenda kwake, lakini akakwambia ili jambo lako liende sawa, toa kafara kitu fulani, mtoto wako mtoe kafara au kiungo chako toe kafara, huyo si mganga, huyo ni muharibifu na ni maadui wakubwa.
Ni muuaji mkubwa.
Naam, na ni vitu ambavyo kwamba vinapingwa dunia nzima, katika dini vinapingwa, hata katika sehemu mbalimbali vinapingwa. Iko siku hapa nitakuja kuzungumza utajuaje kama huyu ni mganga kweli. Nitakuja kutoa dalili Nitakuja kutoa dalili hizo, ingawa nitaomba radhi kwa sababu nitakapotoa dalili hizo yawezekana wengine wakaona ndo naharibia kazi zao. Lakini tutakuja kuzungumza kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania, kwa maslahi ya amani na upendo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunakwambia mtazamaji, au hata yule unataka cheo, unapokwenda kwa mtu ukaona ili akutibu aagize kitu ambacho kwamba kitamletea madhara mwenzako, ima uhai wake, ima kiungo chako, huyo si mganga bali ni adui na ni mharibifu, na mkimbie haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana mripoti aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
anaagiza kitu, Achana naye. Ukitaka kufanya dua, Maalim Qassim yupo kila Jumapili, Alhamis.
Naam. Kila Jumapili tunakuwa na dua maalum na siku ya Jumatano, kwa sababu siku ya Jumatano Dasakina ndo siku iliumbwa furaha. Iliumbwa furaha. Kuna watu leo wana maradhi yamewapa huzuni, kuna watu leo wanakosa ndoa wanapata huzuni, kuna watu wanakosa watoto wanapata huzuni. Kwa hiyo wanataka furaha. Ndio maana tumetengeneza dua maalum siku ya Jumatano, tunatoa maziwa ya ngamia, tunatoa na tunda lile lenye nguvu ya kuangamiza uchawi. Na siku ya Ijumaa tunakuwa na dua, kwa sababu siku ya Ijumaa Dasakina kihistoria ni siku alioumbwa mwanadamu. Sisi wanadamu tumeumbwa siku ya Ijumaa na muda tulioumbwa ni muda wa saa 10 jioni la asiri. Vile vile tunakuwa na dua maalum. Siku ya Jumapili tunakuwa na dua maalum kwa sababu watu wengi ndio wako nyumbani wamepumzika na ndio wanapata fursa za kuja, wakiwemo wanafunzi na watu ambao kwamba wanafanya kazi mbalimbali. Siku zote wanakuwa hawana fursa, Jumapili ndio wanakuwa na fursa, tunawakaribisha. Na bahati nzuri dua ni bure.
Ni bure, haiuzwi.
Naam, kwa watu wa dini zote tunawakaribisha.
Nari nari.